Tuko hapa mjini Iringa kwa ajili ya fainali za ligi daraja ya pili SDL 2021. Kwa ujumla sisi tumejiandaa vizuri kama timu, tumeandaliwa vizuri na walimu wetu kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Hivyo tumekuja hapa kushindana katika hizi fainali na tunasema tutashindana ili tuweze kuwa washindi wa hizi fainali na hatimaye kuelekea ligi daraja la kwanza msimu wa mwaka 2021 2022. Hivyo basi nipende kuzungumza kwa washabiki wetu na wananchi wetu wa Tunduru wanaotusapoti, waendelee kutugaia sapoti. Tuko pamoja nao, tutafanya kazi vizuri, hatimaye tutakuwa mabingwa wa hizi fainali.
Kwa maandalizi kwanza tuanze kushukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi kwa kutuweka katika kituo ambacho tunafikiri kwamba kuna tuseme facility nzuri za uchezaji kwa kuanzia kiwanja, viwanja vya mazoezi pamoja na uwanja wenyewe wa mechi. Lakini pia niseme kama timu tulikuwa na competition ya hatua ya makundi. Kwa sasa hivi timu ambazo zimequalify zote ziko na nguvu, ikiwemo mojawapo ya timu ambayo mimi naifundisha TUNDURU KOROSHO. Kwa kuanzia kwanza nimeanza kuwapongeza shirikisho pamoja na bodi ya ligi kwa maandalizi ambayo tunaona ni mazuri. Sisi kama timu nafikiri jukumu letu kubwa ni kuweza kuperform katika level ambayo nafikiri itaendana na hadhi yenyewe ya ligi na hadhi yenyewe ya top 6. Na sisi tumejiandaa katika hilo. Jukumu langu kama mwalimu ni kuandaa kikosi changu, kutafuta matokeo uwanjani, kutengeneza vijana kwa faida ya taifa, kwa faida ya maisha yao wenyewe. Kama unavyojua sio tournament ya kwanza mimi kushiriki. Msimu jana tulikuwa kwenye kituo kama kwa namna hii Kigoma. Maandalizi na yenyewe yalikuwa vizuri, maamuzi yalikuwa yako sawa mpaka kufika hatua hii. Nafikiri itakuwa ni mwendelezo ambao kitu ambacho nafikiri shirikisho linatuandalia kuweza kuperform sisi kama walimu pamoja na vijana. Kwa kile tunachokitegemea nadhani tunategemea kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, kuwa miongoni mwa timu moja ama mbili bora ambazo zitaingia FDL. Na hii nafikiri ni effort ambayo tunaiweka kwa kuwekeza ndani ya uwanja, kitu ambacho kitakachoweza kutusaidia zaidi kuperform vizuri zaidi chini ya sheria ambazo tumewekewa, na mwisho wa siku tupate timu ambayo itakuwa iko strong, ambayo inaenda FDL kucompete kupitiliza.